Hali ya wasiwasi ipo juu kati ya raia wa Israel na Palestina wanaoishi mashariki mwa Jerusalem, katika eneo la Gaza na lile la West Bank. Gaza inayotawaliwa na kundi la wapiganaji wa Kipalestina wanaojulikana kwa jina la Hamas, ambalo lilipigana na Israel kwa miongo kadhaa iliyopita. Juma lililopita siku ya Jumamosi, vyombo vya habari viliripoti juu ya mashambulizi mapya yaliyotekelezwa na kundi la Hamas katika mji wa Gaza. Duru za habari zinaeleza kuwa mpaka hivi sasa zaidi ya watu 1200 wamefariki dunia na zaidi ya watu 1000 wapo dhaifu la hali kutokana na shambulio hilo, huku maelfu ya watu wameyahama makazi yao kuelekea mahala penye usalama zaidi kufuatia machafuko hayo. Pengine una maswali mengi unajiuliza, nini hasa chanzo cha mzozo unaoendelea Mashariki ya Kati kati ya Israel na Palestina? News Update Media imekuandalia taarifa ya kina na uchambuzi madhubuti kuhusu mzozo huo unaoletwa kwako na Rashid Mlawa. Miaka 50 baada ya vita vya Yom Kippur vilivyoanza kwa shambulio la kushtukiza dhidi ya Israel, Misri na Syria, wanamgambo wa Kipalestina wametekeleza mashambulizi mengi makubwa. Uingereza ilichukua na kudhibiti eneo linajulikana kama Palestina baada ya mtawala wa eneo hilo la Mashariki ya Kati, mfalme wa Ottoman, kushindwa katika vita vya kwanza mfululizo wa vita hivyo. Ardhi hiyo ilikuwa ikimilikiwa na Wayahudi walio wachache na Waarabu walio wengi. Uhasama baina ya makundi hayo mawili ulianza wakati Umoja wa Mataifa ilipoipatia Uingereza jukumu la kuwapatia makazi Wayahudi katika eneo la Palestina. Kwa upande wa Wayahudi, eneo hilo lilikuwa la mababu zao, lakini Waarabu wa Kipalestina nao walidai kumiliki ardhi hiyo na hivyo kupinga mpango huo. Kati ya mwaka 1920 na mwaka 1940, idadi ya Waarabu waliongezeka katika eneo hilo na kumiliki kulingana na nguvu ya idadi yao. Eneo la Gaza ambalo limekumbwa na kadhia ya mashambulizi ya mabomu ya masafa ya mbali usiku wa Jumamosi ni ukanda unaokadiriwa kuwa na urefu wa kilomita 41 sawa na maili 25 na upana wa kilomita 10 kati ya Israel, Palestina na Misri. Ukanda huo unakadiriwa kuwa na wakazi milioni 2.3 ukizidiwa na wakazi wa jiji la Mwanza nchini Tanzania. Shambulio la Jumamosi limeibua hali ya taharuki baina ya mataifa ya Mashariki ya Kati licha ya ukweli kwamba shambulio hili halikutarajiwa kufanyika kipindi cha hivi karibuni. Mvutano ulikuwa umeongezeka hivi karibuni katika ukanda wa Gaza, lakini hekima iliyoelekeza ni kwamba si Hamas, kundi la Kiislamu linalotawala ukanda huo, wala Israel, na badala yake kundi la Hamas imekuwa ikipanga operesheni kali dhidi ya taifa hilo la Kiyahudi. Hapa nimelazimika kumtafuta mchambuzi wa masuala ya kisiasa na diplomasia za kimataifa Obungu Owichi kutoka nchini Kenya. Lengo nikitaka kushiba zaidi kuhusiana na hatua zinazotekelezwa na kundi la Hamas juu ya mashambulizi dhidi ya Israel. Juma lililopita siku ya Jumamosi tumeona Palestini wakiwa wametupa makombora yao ya masafa ya mbali kuelekea pale Israel. Labda pengine kwa kuwa wewe ni mfuatiliaji wa masuala ya siasa na diplomasia za kimataifa, nini hasa Palestini wanakitaka kwa taifa hili la Israel?
Okay, mimi kwa kuzungumzia hiyo vita, hiyo ni vita ambayo imeanza kitambo sana na ni vita yenye pengine inaletwa na ile kutosikizana kwa mambo na hali ya rasilimali, kupigania ile nguvu ya superpower na interest nyingi sana kibiashara. Kwa hivyo mimi kwangu, sisi kama Wakenya, hiyo vita tunasema vita si vizuri, sababu vita kukiwa kati ya jamii wawili ama nchi moja hadi nchi nyingine, basi raia wa hizo nchi zote mbili wanakumbwa na shida mingi sana, na wapata kwamba siku mingi sana raia wanakuwa na shida ya kujiendeleza kimaisha na kimaendeleo pia katika nchi fulani. Kwa hivyo sisi tunawaombea hali ya kukuwa na hali ya salama na wakose, ile mambo hiyo vita ikose kuendelea mbele na waishi kama ndugu na ndugu pamoja, ili walete hii uwiano pamoja. Kwa hivyo sisi kama Wakenya hatupendelei kwamba waendelee kupiga vita, ndiposa tunasema tunawaombea amani wakiwa katika nchi zao.
Sawa sawa, Bwana Obungu.
Au
Vitabu vinaeleza na hata historia pia inasema kuwa vita hii ni ya muda mrefu sana.
Na hata katika vitabu vya kidini vimezungumzwa, Wapalestina wakisema kwamba ni nchi yao, na hata wale Wayahudi wakizungumza pia kwamba ni nchi yao ya ahadi, ni ardhi yao. Pengine mzozo huu unauona ukienda kuisha ama unaweza ukafika ukomo wake?
Vita huu si vita wa kuisha hivi karibuni. Ni vile umesema hapo, ni kweli kwamba vita una kitambo na ni vita ya kihistoria. Kila generation ambayo inapata kuzaliwa, wanazaliwa wakijua kwamba kuna ile vita kati ya nchi yao na nchi nyingine. Kwa hivyo hawawezi wakaimaliza. Ni vita ambayo itazidi kuendelea katika kila umri. Kwa hivyo si vita ya kuisha leo, ni kitu yenye iko katika historia. Palestina wakizaliwa wanaambiwa kwamba wana ile damu mbaya, na lazima hiyo damu yao mbaya, lazima damu mbaya nao katika hiyo nchi nyingine ambayo wanapigana nao. Kwa hivyo haiwezi ikaisha.
Sawa, na tumeona mataifa mengi yametoa matamko ikiwemo Tanzania wametoa tamko lao, Umoja wa Nchi za Afrika AU pia limetoa tamko kukemea na kulaani machafuko ambayo yanaendelea huko. Kubwa zaidi Marekani akimuunga mkono Muisrael. Pengine wewe kama mchambuzi, hii inaleta tafsiri gani bwana Obungu?
Kwangu mimi sioni kama hata tu Afrika nzima, Amerika pia sioni kama utaleta uwiano pamoja. Nakwambia nikimalizia kwamba Wanaisraeli pamoja na Wanapalestina ni watu ambao wamedharauliana, nchi zote mbili, sio kitu ya kuisha kwa leo. Hata tuzungumze sauti gani, tuzungumze tukipanda mlima gani, tuzungumze tukiwa chini katika hizo nchi zote mbili. Ni wao tu binafsi ndio kuketi chini kama jamii, kama nchi na kuleta uwiano pamoja, lakini ni lazima sote wao waketi chini na waangalie njia yenye inaweza
Sawa, pengine Kenya imezungumza chochote, maana Tanzania tumeona imezungumza kupitia Wizara ya Mambo ya Nje na Umoja wa Afrika Mashariki.
pamoja, lazima hiyo vita yao itazidi kuendelea. Na Israeli
Obungu, unanipata vizuri? Sina shaka.
mazungumzo ni mzuri, wakizungumza na najaribu kupata sauti inapotea, inakuja, inapotea, inakuja, ni watu naongea.
Ndio, swali langu linataka kufahamu pengine Kenya kama limetoa tamko lolote kuhusiana na kukemea ama kulaani vita ambavyo vinaendelea huko Palestina na Israel, kwa sababu tayari Tanzania washatoa tamko kupitia Wizara ya Mambo ya Nje na Umoja wa Afrika Mashariki, lakini hata Umoja wa Nchi za Afrika, nazungumzia AU, nao pia wamezungumza, wametoa tamko lao. Pengine Kenya kuna tamko lolote mpaka hivi sasa?
Sisi wana Kenya kuzungumza kwetu ni kudogo sana. AU wana uzito sana, wazungumzia hiyo maneno iko katika hiyo Israeli na Palestina, vita yao. Sisi kama wana Kenya pia tunatoa tu mchango wetu wa kusema kwamba wao mandugu waache kupiga vita, lakini vita yao na dhidi kusema kwamba vita yao sio kitu ya leo, sababu ni kitu iko katika damu yao mwili kama nchi Palestina. Ni kama kuna historia ya kutosikizana. Ndiposa nakuambia tena, Mwanaisraeli akizaliwa na mwana Palestina akizaliwa, wanaambiwa historia yao kwamba wao ni watu wamekuwa wakipigana katika miaka yenye imekuwa pale nyuma. Kwa hivyo wao watoto ambao wanazaliwa wanazidi kuleta ile chuki katika baina ya nchi zote mbili. Kwa hivyo wakiwa wana grow up, wakiwa wanakuja kukua wakubwa, wao pia wanaanza vita dhidi ya mmoja, kwa sababu wanajua kwamba ile kutosikizana kwao ni kitu ambacho kipo. Kwa hivyo uweze ukaambia vita. Sisi kama Wanakenya tumependa amani na tunawaambia kwamba wawache vita, sababu vita yao inadhuru nchi zingine pia, ambao pia matarajio yao inatoka katika kukuwa na amani katika nchi hizi zote mbili, na ziwe ni nchi bora ambao wanaleta Hali ya kutokuwa na vita. Kwa hivyo UN, United Nations, wana haki na wana haki, wana uwezo, wana nia ya kuleta uwiano pamoja, angalau hizi nchi zote ambazo zinafanya kupigana wawache kupigana na waishi katika amani.
Mimi nikushukuru sana Bwana Obungu Owichi, asante sana kwa muda wako. Sisi News Update Media tumefurahi sana kujiunga na wewe. Kufuatia mzozo huo, baadhi ya nchi na jumuiya za nchi mbalimbali zimetoa matamko, ikiwemo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeonyesha kusikitishwa na kulaani mashambulizi yaliyotekelezwa na Palestine dhidi ya Israel. Taarifa iliyotolewa na waziri wa mambo ya nje na Umoja wa Afrika Mashariki ikisema kuwa vurugu si njia sahihi ya kutatua mzozo. Hata hivyo, Umoja wa Afrika AU imeonyesha kusikitishwa na mashambulizi hayo. Wakati Tanzania kama taifa huru duniani likitoa taarifa hiyo, Marekani nayo imeonyesha kuunga mkono nchi ya Israel, huku waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu akitoa ahadi ya kulipiza mashambulizi. Hii leo Umoja wa Mataifa kupitia katibu mkuu wa umoja huo Antonio Guterres ameitaka Israel kuheshimu sheria za Umoja wa Mataifa ikiwa inatekeleza mashambulizi ya kijeshi katika ukanda wa Gaza. Asante kwa kuendelea kufuatilia News Update Media. Mpaka wakati mwingine, mimi ni Rashid Mlawa.